Nakwambia mambo inaendelea na kuchemka kwa mitandao. So exhumation ya Betty Bayo, my friend, nakwambia imechacha. Barua already imeshatoka. Mama ya Betty anasema mtoto wake hakuuliwa na leukemia cancer kama vile watu walivyokuwa wameambiwa kwa mitandao. We, mambo inaendelea kuchemka guys. Exhumation inafanywa na sasa swali langu ni mwili wa Betty Bayo ukifukuliwa guys, si hao watoto wataumia sana, like the kids will be traumatized. And again, mko sure huo mwili ukifukuliwa Betty Bayo atapata haki yake, ama maybe Betty Bayo yani atafufuka? Mi nataka muniambie importance ya kufukuliwa kwa mwili wa Betty, kwa sababu itapeleka watu hasara, tena itatraumatize watoto. What if kupatikane Betty Bayo maybe hakuuliwa kwa kupigwa kama vile mamake Wairimu anasema? Yaani hata sijui hii Kenya, yaani mwenye ana advice mama ya Betty Bayo anakosea sana, anakosea sana, kwa sababu kama siblings wa Betty Bayo walikuwa Kenya, mbona hawakusimamisha mazishi? Mbona waliitikia mwili wa Betty Bayo ukazikwa kama hajafanyiwa postmortem? Kitu ingine, Shiru wa GP, kwa nini ashiki simu za shosho? Kwa nini ashiki simu za mama ya Betty Bayo? Na ni last call ilikuwa wakati alikuwa anamwambia ati Betty Bayo ni mgonjwa, ilikuwa hiyo usiku. Nataka mniambie kwa nini Shiru amenyamaza. Does it mean close friend wa Betty Bayo wanajua chenye kimeua Betty ama kunaenda aje? Kwa sababu sijui kwa nini hii mambo imetokelezea na tulikuwa tumesahau na hayo mambo. Mnafikiria kwa nini huyu brown skin anakatalia watoto wake, yet watoto wake wako US na hata ameshindwa kuwalisha, anakuja kukwamilia hawa wa Betty Bayo. Mama ya Betty Bayo amesema vitu za Betty Bayo zipeanwe na watoto wapelekewe sistake ule mkubwa anaitwa sijui Joyce. Kwa nini mnafikiria mama ya Betty imefikia kiwango ya kwamba aelewani na Tash, na yet Tash alimletea mahari? Mara nasikia watu wakisema Betty Bayo alikufa kwa sababu mamake alikula mahari mara mbili, na nasikia Kanyari alirudishiwa mahari yake. Yaani hata sijui hii Kenya inaelekea wapi. Mnafikiria kwa kweli, kusema ukweli, huo mwili ukifukuliwa Betty Bayo atapata justice? Kwa sababu najua huyu mu brown skin ako na pesa mingi sana, ataenda aungane. Maybe atoroke Kenya. Kama atatoroka Kenya ni sawa, lakini kama atakuwa hapa Kenya, manze najua hatutapata haki. Betty Bayo hawezi pata haki hapa Kenya, sio kama countries zingine. Ingekuwa ni kama Saudi Arabia ingekuwa afadhali, lakini najua pesa ndio itatumika. Imagine pesa imemwagwa kila kona. Huyu brown skin sio mjinga hivyo. Msifikirie, imagine ukataliwe na mother in law wako, ukataliwe na brothers in laws. You can't imagine. Alafu bado unakwamilia watoto wa wenyewe, unakwamilia properties za wenyewe mpaka imagine. Mimi naona huyu Tash ni kama atatushinda. Juu for once yeye ndio ako na marriage certificate yake na Betty. To add on that, ako na death certificate ya Betty Bayo. To add on that, ako na masimu za Betty Bayo, ako na mpaka logbook. Na yeye ndio alitrick Betty akamweka next of kin. Mulisikia mama ya Betty Bayo akisema. Akamtrick akamweka next of kin. Sasa muniambie sasa hapo itakuwa aje?
Betty alivumilia ile ndoa kwa sababu aliogopa kutoka kwa hiyo ndoa. Alikuwa anachapwa sana. Alikufa akifanya abortion ama alikufa akifanya nini ama ni kupigwa. Juu mama ya Betty Bayo amesema hiyo sio leukemia cancer iliua mtoto wake. Na yeye hajawahi ambiwa, aliambiwa hiyo siku. Na before aambiwe, Betty Bayo alimtumia barua Friday akimwambia, mam, mimi nakufa, mimi nateseka, nateswa na huyu mwanaume. Mwanaume tulisha separate 3 months ago, lakini ananitesa, nitakufa mimi. Pesa zangu zote 16 million ameenda akazitoa, akaenda akanunua lori mbili huko US. Huyu mwanaume anakunywa bangi kwa nyumba yangu mam. Huyu mwanaume anakunywa, analewa na watu wanawake. Nitafanya nini? Akamwambia mimi nitakufa. Akamwambia hivyo. Na ikafika Friday, Saturday, Sunday, Monday. Sunday ndio Betty alikufa. Was it on Sunday ama ni Monday? Imagine. Yaani hata sijui hii dunia haina huruma. Ndio maana unasikianga dunia haina huruma. Ni asubuhi na mapema, simu ya mkononi inaita, naitazama kwa makini, inaumiza moyo wangu. So hapo kuna kisungumkuti. Juu hatujui kwa nini Tash amekatalia vitu za Betty Bayo kabisa completely, na hatujui kwa nini amekatalia watoto, na hatujui kwa nini alikuwa anakataa Betty Bayo akizikwa pale Mugumo Estate. Alikuwa anataka kuuza hiyo shamba na hepe aende akakae US. Huyo mwanaume alikuwa anasema ati Betty Bayo aende akazikwe wapi? Aende akazikwe huko Murang'a kwa kichaka. You can't imagine. Sasa hapo huyu Brownskin ndio alichukia family members. Juu family members walikataa aende akazikwe huko. Alikataa wa family members ndio walisema azikwe hapo karibu, azikwe Mugumo Estate. Sasa chuki ilitoka hapo ya huyo mzungu na family members. Saa hii mnataka tena mwili ifukuliwe. Huyu jamaa ataenda apatiane mapesa mingi. Huyu jamaa ako na mapesa. Jamaa ako na pesa zote za matanga na bado zile zenye ziko kwa trust fund account. Kumbukeni trust fund account imefunguliwa na details zake. Kwa hivyo huyu jamaa si, nasikia watu wa US wanamjua hata kuliko hata hapa vile anajulikana Kenya. Usiwahi cheza na mtu mwenye amenyamaza hivyo. Si unaona vile amenyamaza? Yangu ni macho tu, wacheni tu ninyamaze nione chenye kitaendelea.